Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ametoa miezi 2 kwa Wakala Barabara Tanzania TANROADS kufanya usanifu wa kina na upembuzi yakinifu wa ujenzi wa daraja la zege katika eneo la Mitomoni Songea mjini ili wananchi wa maeneo hayo waondokane na adha ya kusafiri umbali mrefu kufuatia huduma mbalimbali za kijamii. Bashungwa amesema hayo leo mkoani Ruvuma wakati akifanya ziara ya kikazi ya kukagua miundombinu ya barabara kutoka Songea mjini hadi kufikia wilaya ya Nyasa kupitia barabara ya Likuyufusi Mtomoni kilomita 124 inayoenda kujenga kwa kiwango cha lami pamoja na kukagua madaraja ya Mkenda na Mitomoni yatakapojengwa. Ujenzi wa daraja hili utaunganisha wilaya ya Nyasa na Mkenda na itaepusha njia ya mzunguko, amefafanua Bashungwa. Kwa upande wake Mbunge wa Nyasa Injinia Stella Manyanya amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio chao cha muda mrefu cha kutokuwepo kwa miundombinu ya madaraja na kumwagiza Waziri wa Ujenzi kujionea changamoto hiyo ili hatua za ujenzi zianze. Mkazi wa kijiji hicho Hadija Manyama ameelezea kuwa anapata shida usafiri na usafirishaji wa mazao yao upande wa pili hadi kufikia kuuza kwa bei ya hasara kwa sababu hakuna daraja la kuvuka.